Michezo, karibu tukuhabarishe taarifa zote za kimichezo zilizojiri siku hii ya leo na zitakazoendelea hapo baadaye kupitia hapa Nombo TV. Cha kufanya subscribe, like, comment na kushare ndani ya Nombo TV ili wewe wa kwanza kupata taarifa zetu za kimichezo. Kubwa kuhusiana na mjadala wa marefari. Je, marefari wa Tanzania bado kwenye ligi yetu hawana msimamo? Je, marefari wa Tanzania kinawaangusha nini kwenye ligi yetu hadi kufanya vizuri ndani ya mechi kadhaa? Unadhani ni nini wewe? Comment yako hapo na kusubscribe. Sisi tutapita moja kwa moja na ujumbe wako na kukujibu ndani ya YouTube chaneli yetu ya Nombo TV kama ilivyokuwa kawaida. Tukianza mjadala wetu, tukianza kuangazia machi moja, mchezo kati ya Young Africans dhidi ya Simba. Young Africans wakiwa wenyeji pale visiwani Zanzibar New Amaan Complex. Simba waliweza kuandika bao lao la kwanza ambalo lilifungwa na Selemani Mwalimu, hatimaye lilikataliwa ndani ya uwanja, wengi wakiimba na kunyanyuka ndani ya majukwaa kwamba ilikuwa ni goli halali. Refari alikuwa upande wa Young Africans. Tukiangalia marejeo ya picha ni kweli lilikuwa goli halali. Utimamu tu wa marefari haukuwa sawa ama kutokuelewana baina ya pande zote mbili, mwamuzi na pamoja na maraizmeni wake kutokuwa pamoja, ila goli lilikuwa halali. Maswali yanakuja, je, Simba ni muda wao wa kwenda FIFA kwenda kushtaki kupokonywa Young Africans pointi 3, pointi 1 ambayo aliipata New Amaan Complex. Ukiangalia Simba wana uhalali wowote ule wa kwenda FIFA kwa sababu ushahidi upo ambao TFF na bodi ya ligi walikiri kwamba lilikuwa goli halali ambalo limeandikwa kwenye karatasi, lakini ukienda kwenye uhalisia wa picha uwanja sio goli tena. Unafikiri ni nini kinachoangusha marefari wa Tanzania? Je, maslahi madogo kutoka TFF ama wao janja janja zao na njaa zao ndizo zinafanya waweze kurahisisha mchezo kwa timu pinzani? Mjadala mwingine, je, Young Africans wanashirikiana na TFF? Toa ujumbe wako hapa ndani ya Nombo TV, sisi tupite nao. Je, tutaona unasema nini msikilizaji wetu na mtazamaji wetu wa Nombo TV. Wewe share tuna kucomment ili upate taarifa zaidi za kimichezo. Tukija mjadala unaohusisha goli la Young Africans ambalo lilikuwa offside na haikuwa goli, lakini Prince Dube alikuwa kwenye mchakato wa kwenda kufunga, lakini mwamuzi akanyanyua kibendera chake na kudai kwamba ilikuwa ni offside halali kabisa, lakini kwa marejeo ya picha inaonyesha kwamba Prince Dube hakuwa offside, ilikuwa kwenye miondoko mizuri ya kwenda kuandikia Young Africans kamba ama bao la kwanza kwa upande wa Young Africans, lakini rahasha, ndivyo sivyo. Mwamuzi akanyanyua kibendera. Je, Young Africans na wenyewe wana uhalali wa kwenda FIFA kwenda kushtaki marefari wa Tanzania? Ukiangalia yes, Young Africans na wao wana stahili kwenda kushtaki kule FIFA kwa kubaniwa offside ambayo ilikuwa offside ya kustahili kabisa. Tukiangalia mijadala hii miwili inavutana kwako wewe, je, mtazamaji wetu na msikilizaji wetu wa Nombo TV, unaona Young Africans wako sahihi na Simba wako sahihi, na mjadala unaosema kwamba Young Africans wanashirikiana na bodi ya ligi na TFF, kwa nini wao wanapanga maamuzi na TFF wanakuwa upande wao? Kwa mfano mjadala uliokuja kuzuka hivi karibuni kwamba afisa habari wa Young Africans alitoa taarifa ya kuwa mchezo unaenda kufanyika New Amaan Complex na kumuuliza afisa habari wa bodi ya ligi yani Boy Manda, yeye akasema hajui. Mara Bimvu akaja kujibu kwamba ndiyo mchezo utafanyika New Amaan Complex. Lakini mjadala mwingine unaokuja kuzuka ni hapo majuzi ambapo uwanja wa Mbeya umefungiwa kisa Young Africans, lakini uwanja huo majuzi juzi tu unatoka kuchezeka mchezo pale kati ya Azam pamoja na Tanzania Prisons walitumia uwanja huu. Mjadala unakuja kwa nini baada ya Young Africans wana kwenda Mbeya wameamua kuvunja utaratibu wa Young Africans waende kucheza Mbeya na kuhamishiwa uwanja. Je, kuna mwingiliano wowote kati ya TFF ama kuna mwingiliano wowote wa bodi ya ligi na Yanga Africans? Maswali mengi tunaacha kwako msikilizaji, wewe cha kufanya comment tu na kusubscribe na kulike na kushare, kisha uendelee kufuatilia Nombo TV. Sisi tutakupatia taarifa zote zilizojiri hapa ndani ya Nombo TV. Hapa ndipo mahala sahihi pa kusikiliza habari na uchambuzi. Sisi tunakuachia maoni yako wewe, tuma ujumbe wako, sisi tutapita nao ndani ya chaneli yetu ya Nombo TV, kisha tutakujibu wewe ujumbe wako wote utakaotuma ndani ya Nombo TV. Sisi hadi wakati mwingine hatuna la ziada.